Mabibi na mabwana, kwanza nitumie fursa hii kukupongeza Madam Liti ambaye yeye ndiye mratibu haya mashindano, lakini nikupongeze zaidi kwa sababu kwanza ni mwanamke, lakini umefanya kitu ambacho kitaacha impact kubwa sana kwenye jamii yako. Tunatambua kwamba wewe ndio mwanzilishi wa BSS na sasa ina mwaka wa 10 sasa hivi tangia ianzishwe. Na mimi pia nimekuwa ni mdau mkubwa sana wa BSS. Kwa hiyo leo nimefurahi sana kuweza kufika hapa, lakini napongeza kwa sababu tunatambua mchango mkubwa wa BSS ambao unao kwenye upande wa sanaa. BSS ina mchango mkubwa sana katika kukuza sanaa, lakini kubwa tunatambua vijana wengi wanavyo vipaji, lakini changamoto kubwa imekuwa ni namna gani ambavyo watapata platform ya kuweza kuonyesha vipaji vyao. Na diki kusema kwamba BSS imekuwa ni uwanja wa vijana kuonyesha vipaji vyao, na kama ambavyo tumeshuhudia vijana wengi wako vizuri, lakini tumeshuhudia pia wako waimbaji wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri kwenye industry, lakini wametokana na BSS. Wameimba hapa, yupo Kala Jeremiah pamoja na wengine, lakini wapo kina Peter Msechu ambao pia wanafanya vizuri, wana bendi pamoja na mambo mengine. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inafanya na mwanamama, lakini vile vile na waratibu wote wa BSS. Mimi nitumie fursa hii kukupongeza sana madam, lakini kukuhakikishia kwamba sisi kama serikali tunathamini unachokifanya, tunathamini kazi zako na tunakuahidi kwamba tutaendelea kukuunga mkono. Lakini la mwisho kabla sijamaliza, natambua kwamba haya ni mashindano. Kwa hiyo kwenye mashindano kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kushiriki, si wale tu ambao wameingia fainali, lakini wale ambao wameanza kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, kwamba kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Kwa hiyo watumie fursa ambayo wameipata na wakumbuke kwamba tunaye mwanamuziki mzuri sana sasa hivi anaitwa Harmonize. Yeye alishiriki mwaka 2010 kama sikosei, lakini hakufanikiwa kuingia fainali. Lakini sasa hivi ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo kuingia fainali hakujamaanisha kwamba wewe sio mwanamuziki mzuri, kwa sababu nafasi ni chache na haya ni mashindano, lazima apatikane mshindi mmoja. Lakini wote ambao mmeingia kwenye tano bora, tunaamini kwamba uwezo mnao, na yeyote atakayeshinda sasa uwezo anao. Fursa ndio hizi, wameshapewa jukwaa kwanza kujitangaza. Na watakia kila laheri, asanteni sana.
Shukrani sana. Maneno yako yataweza kuwapa faraja watu ambao watatoka leo kwamba wao ni washindi. Nashukuru sana kwa kutambua mchango wetu, asante sana.